Yes, ladies and gentlemen, this is SYLI Classic TV kupitia online pale YouTube. Asante sana kwa kuendelea kulike na kusubscribe. Mimi naitwa Jay Walava Amekandamiza. And by the way, leo tuna exclusive moja kubwa kubwa sana. Mimi naitwa Jay Walava kama nilivyokuambia, hakikisha una subscribe pale YouTube, lakini pia hakikisha unapita pale Instagram at SYLI Classic TV ili tuweze kwenda sawa. Kasa yuko nyuma ya kamera, alafu exclusive yetu iko hivi. Sharo, inakuwaje? Inakuwaje?
Niko ge. Niko vizuri. Mambo vipi sasa?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Mambo yanaenda.
Fresh mwanangu.
Tunamshukuru Mungu.
Yeah.
2020 ikoje?
Ah, tunitendo kwa tunaita gabili gabili. Yaani tuko vizuri. Na yani gabili gabili, huu ni mwezi, huu mwaka wa kuoa, ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa kampeni. Sasa maninja wakifanya kama walivyofanya kwenye kiti cha mitaa, hakuna hela. Tuendelee.
Basi sawa. Sharo, kabla ya kuwa msanii wa comedy na vitu ambavyo unafanya as MC na vitu kama hivyo, ulikuwa nani?
Aya, of course mimi tuna kundi letu tunaimba. Mimi ni mwimbaji wa muziki. Nilikuwa boda boda, baada ya boda boda pale nilikuwa ni musician.
Mkoa gani?
Mwanza.
Oh yeah. Wengi tumefahamu kwamba unafanya presentation yako ya comedy kwa rafudhi ya Kihaya. Wewe ni Mwaya?
Ya hilo swali bana, mpaka nimuulize mama yangu sababu ndo anajua baba yangu ni Mwaya au Mchaga au kabila gani. Kwa baba, mama ndo anajua kabila ya baba.
Ndio maana mimi nazungumza na wewe. Wewe ni mtu mzima sasa hivi, unaweza kuniambia bwana.
I know. Naweza nikasema ni Mchaga Mzanzibar, lakini mama yangu ndo anajua. Kwa hiyo mpaka nimpigie simu mama nimuulize, labda nimpigie simu mama nimuulize.
Kwa hiyo kwenye swala la Uhaya hamna kabisa.
Asielewi. Mama yangu mimi Mwaya, sasa baba sijui kabila gani. Ah.
Okay, sawa. Inakupa tabu gani wakati unakuwa unaongea Kihaya? Wakati una shoot na umeshatuambia so Mwaya kivile, unaweza kuwa ni Mwaya lakini so Mwaya. Hii lugha ulikuwa unaifahamu ama umejifunza kulingana na kwamba wewe ni msanii?
Mimi kabila nilikuwa sifahamu kusema kweli. Japo kuna zile chembe chembe, lakini mtu ambaye alikuwa ananipaga zile swaga alikuwa anaitwa Juma aka Mzambuli. Na ananipa maneno ya Kihaya nini. Kwa sababu kama nilivyokuambia zamani nilikuwa naimba. Nilikuwa tuna kundi letu inaitwa Largest Family, nilikuwa na Jacob Makanza pale. Tulikuwa naimba. Tulikuwa naimba sana, tulikuwa napiga show za maana yani. Kwa hiyo baada ya muda tukaacha hizo sanaa. Jacob Makanza ni meneja wa mahoteli, mimi mwenyewe niko hapa, umeona kila mtu anafanya mambo yake. Kuna watu wanatoka kina Kaisi, sio kina nani. Kwa hiyo tumetawanyika tawanyika sana. Kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo
Sasa hapo hapo tunaona platform ya mziki iko sawa sasa hivi. Watu wanafanya vizuri, wanapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa nini uliamua kuacha mziki ukaingia kwenye hii kazi?
Sikuamua kuacha, yani kama wenzangu waliamua, unajua hizi mambo Mungu ndiye anafahamu unaweza kutokea wapi. Sababu wote tulikuwa tunaimba, wengine tunacheza show. Kuna wenzangu kama Chini Boy, Jacobo pale ni meneja, akujua kama atafanyaje? Akatakuwa hivyo. Kaisi ni mkulima, yuko hivi, si Kayanga si wapi huko. Kwa hiyo kila mtu aliyetawanyika katika hali ambayo ni kivyake vyake yani hivyo. Kwa hiyo hivyo.
Bana, kabla tujaingia kwenye kazi yako sasa ambayo unaifanya, kabla tujaingia pale Futuhi, tujaingia Mwanza unavyoivuruga, tujaingia Tanzania unavyoivuruga, nataka tuzungumzie kitu kimoja. Kuna issue moja ili trend mwaka jana kwenye birthday ya Mheshimiwa Magufuli ya Idris. Nafikiri uliiona. Ile ili trend kwa sababu Idris kile alichokifanya wengi wanakifahamu. Lakini wewe pia naye kuna kitu ulikifanya kwa mheshimiwa. Kwako ilikuwaje?
Ami kwangu ilikuwa poa, si unaona ilikuwa poa, sio kama kwa Idris, kwa Idris ilimzingua fulani mpaka akaenda ku apologize. Lakini kwangu ilikuwa poa, si unaona mwenyewe ilikuwa poa au ulionaje?
Sisi tunataka tujue, fans wako anataka ajue labda na yeye kwa sababu alimuona Idris kawa hivi na yeye kwako ikawa.
Kwani wewe unahisi ilikuwaje? Wewe ulisikiaje?
Unaniuliza sasa mimi maswali.
Anakuuliza wewe ulisikiaje, labda ulionaje?
Kwa sababu niliangalia situation ya Idris. Nikaona kwamba sasa tunakuja kwenye ya kwako.
Wewe ulisikia kwangu ulisikia ilikuwaje kwaje? Tuko ge. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Kwa hiyo ya kwangu ilikuwa hivyo na ya Idris ilikuwa hivyo. Kila mtu alifanya ya kwake. Kwa hiyo ya kwangu inahisi ilikuwa iko poa. Hata washabiki wangu waliona.
Hamna usumbufu wote uliotokea labda serikalini?
Hapana, usumbufu hapana, kwa sababu mkuu wa mkoa mwenyewe alinipigia simu pale, maana fresh na wengine watu ambao washikaji zangu wa karibu, watu wa serikalini. Hivyo yani, good good.
Hicho ndio tulikuwa tunakitafuta mzee wangu. Sasa tunarudi kwenye kazi mzee wa kazi. Pale Futuhi bwana, tukiangalia lineup ya wale watu wana perform safi kabisa. Lakini tukiangalia tunaona kiungo ni wewe na BrotherK. Wewe na BrotherK mna chemistry moja nzuri sana. Labda mmekutana muda mrefu sana kwenye kazi ama mmekutana tu wewe ulivyoingia kwenye kazi?
Of course mimi niliingia pale kwa sababu kama nilivyokuambia nilikuwa naimba nini, mwisho wa siku kila mtu akafanya maisha zake.
Mimi nimeingia pale Brother K tulifanya interview of course, tulikuwa watu zaidi ya 300 kwa Mwanza. Nikatoka watatu, nikabaki peke yangu, tukatafuta mtu ambaye ana lafudhi ya Kia. Wafanya pale ikashindikana, kwa hiyo wakaenda kutafuta, walipata mtu Kigoma ambao ni Brother K. Kwa hiyo walipofika pale tulikuta watu kama kina Njelekela, tatu yule mama na yule mzee marehemu. Kwa hiyo tukaunda kundi la Futui lilikuwepo la zamani. Unajua Futui kwa Kiswahili ni yani Futui ni Kiswahili, Kiingereza ndio comedy. Kwa hiyo tukaunda kundi ambalo mimi, Brother K, kina Okecha ambao walikuwepo. Kwa hiyo mimi K, yani ni wewe tuna mshikaji wako partner hivi. Kwa hiyo mimi na K tulikutana tunaendana hivi. Kwa hiyo tunakutana hivi. Tukaenda kwa sababu mimi ni lafuzi kama nilivyokuambia sikuwa sifahamu. Bahati nzuri siku moja nilikuwa nakumbuka nilikuwa MC sehemu moja ilikuwa ni mahafali. Kutana na mdogo wangu huyu sasa wa Iyale anaitwa Juma. Juma Saidi aka Kashwererezi ya MCJ. Aliniomba mimi, mamake alikuwa bado hajafariki. Mungu amrehemu pale, mahali pema peponi. Mamake alinifuata, alikuwa na bibi yake, Bi Ashura tunamuita. Mwanangu anataka kupiga picha na wewe, tukapiga picha na Juma. Kwanzia hapo mimi Juma akawa rafiki yangu. Juma ni Muhaya, yani anafahamu Kihaya cha ndani. Kwa hiyo ndio akawa ananipaga zile stories, sijui utabinago bituwe, sijui Juma ka Juma Juma, kwa sababu Juma ni Juma. Sasa aliniambia Juma ka Juma Juma sijui nini zile. Kwa hiyo zile swaga zote Juma ka Juma Juma sijui utabinago bituwe, usivitupe uvitupe, ake kubo, yani zile zote ni Juma ndio alinipa mimi. Kwa hiyo kuna swaga nyingine hata nizo kwa kwenye location, mara nyingi nakuwa nayo kwenye location. Ananiambia bana ongea hichi. Umeona? Hivyo. Kwa hiyo hizo kwa hiyo binamu kule mzee wa Kigoma naye kuna vitu ambavyo alikuwa vifahamu na mtu wake anaitwa kijukuu ndio alikuwa anambana anampigia simu tunakuwa wote hivi. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuko home tunatengeneza kitu bana tutakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa sababu sisi ndio waanzilishi wa segment ya Mjini Mipango mimi na Brother K. Baadaye Juma akaja bana akawa anaswaga utoboi utoboi, tukaanza segment ambayo sasa hivi iko, yani ile ni zao la Juma, lakini kwangu watu wanafahamu mimi ndio nimeanzisha ile segment inaitwa Utoboi. Umeona iko hivyo.
Shout out, shout out.
Kizambuli si nini mazambuli majina jina kijinga kijinga. Anaitwa Juma Kashwerereze MCJ.
Wale maneno mnazungumza ya kijinga kijinga.
Yani mzambuli ni neno, dada yake ameolewa Sauzi. Dada yake na MCJ. Kwa hiyo ile mzambuli ni neno la Sauzi. Nilikuwa mzambuli ni mtu mpiga kazi, kama wewe ni mzambuli, nipe tano mzambuli. Hata Jacobo ni mzambuli. Sawa. Na kwa wanawake tunaweza tukawa labda unamtaka awe mpenzi wako, unaweza ukamapologize, ukamapproach, alafu mwanamke asiamini, akajua unafanya comedy, kumbe uko serious. Kwa hiyo watu wote wanajua, jamii nzima inajua sisi ni watu wa comedy. Yeah, lakini ile ni kazi na kuna serious katika nani.
Okay, sawa. Sasa tunarudi kwenye account yako ya Instagram. Bana, tukipita pale kuna hashtag moja inaitwa tududedude.
Yeah.
Ile ni ya kwako.
Ile ni ya kwangu.
Hatuoni chochote, yaani hatuwezi kuona picha yako umeposti ama video yako kama ikionekana ni moja moja, lakini kuna vitu ambavyo vinaonekana, clip fulani ambazo ni za vichekesho, zinafurahisha, nyingine zinafundisha, lakini kuna hashtag inaitwa tududedude. Ile tunaitegemea kwenye Futui.
Hiyo tududedude itaendelea kwenye Futui, ni hashtag ambayo ilitokea tu, yani zile kana wazambuli tudude tu vitu vitu. Kuna siku nilikuwa nimekaa na Kiwewe ndio yeye ana vitu vitu vyake na tu vitu vitu. Sijui TV wana tu vitu vitu tu nini nini. Kwa hiyo mimi ya kwangu tududedude, mambo yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo nacho kipost lazima tududedude, mambo mengine yanaweza kaendelea mbele. Yeah.
Sasa Sharo, tunarudi kwenye kazi pia tu, bado tuko pale pale. Tukimwangalia Brother K, mimi natapenda sana kumtumia kwa sababu ni mshikaji ambaye mmeivana kwenye kazi, tunaangalia mafans wenu. Tukimwangalia tunamuona kwenye movie tofauti tofauti, serious movie ana play kama comedian na anafanya vizuri. Lakini kwa upande wako hatujaona hicho kitu. Hauna mpango labda wa kushiriki kwenye filamu?
Mpango nao na mpango nao, unajua kila kitu lazima kiwe kina mpangilio. Yeye ana vitu vyake anafanya na mimi na vitu vyangu. Mwisho wa siku tunakutana kazini. Kwa hiyo tunafanya, tuna kazi tunafanya na Mr. Pius pale. Wewe, yani wewe.
Kaka, hebu acha kufanya hivyo.
Mjinga huyu. Hakuna kuolewa na huyu.
Kaka tulia.
Wewe. Na wewe utakula kuntura ngumi ambayo marehemu baba yetu alinipigaga mara ya mwisho. Umeelewa? Wewe simama. Simama juu. Ambayo ni iko kwenye social network, kwenye YouTube. Lakini na mpango wa kufanya vitu vikubwa.
Vitu vikubwa tutawashirikisha watu Shaz. Umeona ambao itakuwa inaitwa Tudude Dude Company. Kwa hiyo tutakuwa tunatengeneza vidude dude kama unavyoviona vidude dude vile. Umeona? Kuna wengine tulifanya na MCJ ile ya South Tudude Dude yenyewe pia. Wengine tutafanya vidude dude. Yaani ziko nyingi zinakuja. Kwa hiyo na mimi nawaahidi watazamaji wangu kwamba 2020 tutafanya kitu kizuri sana. Tudude Dude ita trend. Tutafanya movie, tutafanya vitu vikubwa sana. Naamini kwamba nilikuwa na mpango kufanya kwamba audition Bukoba, kwa sababu Bukoba ndio sehemu ambayo tunaitangaza. Tutafanya audition, tutafute vipaji vya kufanya movie. Nadhani kwenye mwezi wa 4 tutafanya movie, tutafanya audition pale Linas. Kwa hiyo watu wa Bukoba na vitongoji vyake, Karagwe wapi, tutafanya audition pale Linas, tupate vipaji, tuingie location. Na tutafanyia Bukoba movie, tutafanya Bukoba, tuone mazingira ya Bukoba, Bukoba ikoje. Unajua Bukoba watu hawaelewi vizuri. Alafu nafahamu kwamba Bukoba kuna sehemu kuna makumbusho Bikira Maria kuna unyayo wake, watu hawaelewi. Katika Afrika Mashariki tuna kanisa kubwa sana cathedral pale, watu hawaelewi. Kwa hiyo Bukoba lazima tuitangaze, tuna utalii, umeona, tuna vitu, tuna mahoteli, ni vitu kama hivyo. Kuna makumbusho pale Nduli alitandika pale. Kwa hiyo nilikuwa naongea na mheshimiwa mkuu wa mkoa juzi, tafanya hivyo. Tushapata masponsor, tutafanya hicho kitu.
Sawa. Kazi yako iko Mwanza. Dar es Salaam hatukuoni sana, lakini Bukoba tunakuona sana. Sawa, tuna represent Bukoba na ndio tunakopata magap mengi kuliko sehemu nyingine.
Hapana, kwa mfano kama sasa hivi nimekuja kupumzika Bukoba na 1 week, na nimekuja tu kupumzika. Bukoba napapenda, ni sehemu fulani. Unajua hamna Tanzania sehemu ambayo ina green kama Bukoba. Ni sehemu ile imebarikiwa, ina utukufu fulani. Da naenda. Sasa nikienda da lazima, yani siwezi kumpigia mtu simu. Naenda kote na kunazunguka. Mimi sema mbona sijazunguka Tanzania labda mikoa mitano, lakini kote nishatembea. Umeona? Kwa hiyo Bukoba napapenda na napenda kunije Bukoba kwa sababu ni lafuza ambayo naitumia, nipate mafundisho ya Bukoba. Bukoba ikoje? Bukoba ni nini? Ndio hivyo, ndio maana napenda kwa Bukoba. Tuko na project ya Pius pale, Triple P pale, wadhamini wetu wakubwa kwa ajili ya movie na nini, tutakuwa na event. Kwa hiyo kuna masponsor kina Karim, kina nani sijui, kina Muganyizi, kama nyie pia na nyinyi ni watu wetu wakubwa, unaona, na mpaka umekuja ukuja tuko tunafanya vitu interview kama hizi.
Sawa, tunarudi sasa kwenye platform nzima ya Tanzania. Utania radhi, maswali yangu ni mengi kidogo kwa sababu wewe ni mtu ambaye tunakukubali na tunaamini kile unachokifanya. Platform nzima ya muziki tumeangalia 2010, I mean ya film tumeangalia 2019 imepita, tunaanza 2020. Ukiangalia Tanzania kwenye ramani ya masuala ya uigizaji yote kwa ujumla unaiweka wapi kwa 2020?
Iko poa. Unajua comedy watu wako wanaidharau kwamba ni issue gani, lakini comedy inabeba. Umeona, imewatoa watu kina Masanja, kina Joti, imewatoa na tunaendelea na hii 2020 mambo yanakuwa ni makubwa sana. Unaona Bongo Movie ndio hivyo. Inalala. Kwa hiyo sisi tunawaambia watazamaji wetu kwamba tutafunika. Unajua kuna watu Bongo Movie walikuwa wanachukulia poa kwamba hawezi kushirikisha watu wa comedy.
Mara nyingi mnakuwa wafungwa mageti.
Funga mageti. Sasa hivi 2020 tutawafunika na watu wa comedy tunacheza, tuna hela. Ambao wana hela ni watu yani acha.
Hatutegemei labda kuona Sharobaro live show performance zile comedy za kama tunavyoona Churchill, tunavyoona Cheka Tu iliyoko Dar es Salaam.
Ya, iko hivyo. Unajua tunawaga tunaalikwa kina Idris wanatualika da wapi Cheka Tu. Unajua kwa Tanzania ninavyokuambia bado comedy au tasnia nzima ya sanaa bado naichukulia kawaida sana. Lakini sanaa inalipa. Akitokea mwekezaji akaandaa issue kama ile. Unajua Churchill anategemea, anajitegemea, anatembea na crew yake. Lakini kwa hapa hatuwezi watu. Umeona? Ingemchukua labda mtu kama Fobe, watu kama watano, crew kama ile. Nichukue crew yako kwa ajili ya exclusive kama hii, lazima nikulipe. Sasa Bongo mtu hawezi. Umeona? Kwa hiyo tunafanya kama hii ndio Cheka Tu jamaa. Huyo Cheka Tu ni mtu. Yeye mwenyewe ameanzisha hiyo issue. Kwa hiyo anachukuaga watu comedy tunafanya na tunafanya tunafanya na lakini bado watu hawajapata ule muamko. Sababu ambayo East Africa ambayo inatikisa sana ni Uganda na Kenya. Hivyo. Lakini kwa East, yani East Africa anaongoza kabisa ni Churchill.
Ndio watu wanajua. Watu wote wanachukuliwa pale wanaenda sio kina nani. Kwa hiyo Tanzania sijui kuona katika chichi mimi nafuatilia sana, hamna Mtanzania mmoja shaendaga kule. Ni Wakenya na Waganda. Yeah.
Lakini tukikaa hapo kwenye Cheka Tu tukaja labda kwa MC Pilipili na nini, labda hakuna mpango wowote kukuangalia wewe ukakuona kwamba huyu jamaa tumsaini moja kwa moja, kukutana na simu za hivyo, message za hivyo, yani kwamba tukutoe pale Mwanza tukupeleke Dar, kwa sababu tukiangalia Cheka Tu wachekeshaji wengi wanatokea Mwanza, wengi ni Wasukuma wale.
Yeah, unajua mimi
Wewe haujapata gap hilo labda kwenda kule, au unapata unazikataa?
Wala si Wasukuma. Kuna Msukuma ni yule dogo mmoja tu ambaye ni wa Mwanza na ameenda kimasomo. Unajua mimi sisi tuko Futui, tuko chini ya Sahara Media Group, tuko chini ya Star TV. Kwa hiyo kwenda kule lazima waongee na kampuni bana, tunawataka hawa twende. Na maana alivyokuja Idrisa alivyokuja na Brother K tulisign. Kwa hiyo tulifanya interview na Idrisa tukafanya kitu.
Oh yeah.
Yeah.
Kitu ambacho labda unahisi unaweza ukakishia na wanadamu kabla hatujaingia kwenye lile neno langu ambalo sometime lazima nikuulize.
Mimi nawapenda sana Tanzania, nawapenda sana, nawapenda sana sana. Nawapenda sana, napenda sana Mheshimiwa Magufuli kafanya kazi aliyofanya. Unajua Tanzania tuko zaidi ya milioni 5, lakini alitunyoosha ni mtu mmoja tu. Ni Mheshimiwa Magufuli. Baba kaza hapa hapo, kamata. Baba wanyooshe.
Na hii 2020 anapita mazima.
Sasa kuna mpinzani. Hata ujinga ndio hivyo.
Sasa hivi kuna kitu kinaitwa bodyguard bwana. Kila msanii unayemuona na bodyguard. Alafu kama nimeona naona kitu cha hivyo.
Ni maujinga, ni maujinga. Ni maujinga.
Bodyguard sio mchongo.
Maujinga. Maujinga.
Bwana wewe sema kabisa bodyguard ni maujinga.
Maujinga. Maujinga, bodyguard maujinga. Ona bodyguard una hela gani kuliko bodyguard? Bodyguard mimi ninaye, anaitwa Mary, ina naye mkorofi.
Tumeona huko kwenye maandalizi ya ndoa na unategemea kufunga ndoa. Hii kitu ikoje?
Yaani kweli nataka nifunge ndoa. Mchumba wangu anaitwa Mary. Nafunga ndoa ya Kinyarwanda. Ni Mnyarwanda. Nafunga ndoa mwezi wa 7 Mungu akijalia, Mungu akiniweka hai. Mchumba wangu anaitwa Mary. Ni Mnyarwanda, ana asili ya Kinyarwanda. Kwa hiyo mwezi wa 7 Mungu akinijalia nitafunga naye ndoa. Yeah.
Basi sawa, umejipanga labda changamoto ambazo utakutana nazo kwa Meli kwenye sanaa yako?
Ndoa zipo, yani changamoto zipo, unajua. Ndoa zipo.
Sawa.
Tayari milioni 3.
Sharo imeingia. Pesa imeingia. Dili gani?
Halo. Mama Samia. Nakupigia mama, umesikia? Kwa hiyo ndio hivyo.
Basi sawa bana. Mimi nataka nikupe tu magap ya kuweza kutoa hata mashout kwa wana ambao unawakubali ambao wako behind yako ili
Yeah, you know, kama vipi MCJ Kashwererezi ya Mafobe kameramani J Waladha kama wewe hivi mashavu. Anaitwa Kai Sindole, mshikaji wangu sana, tumetoka naye mbali sana. Kichwani mwangu we dada. Enzizo fresh sana. Meneja Jacob Makanza, washikaji wangu wote Tanzania nzima, bila kumsahau mamangu mzazi na mwanangu wa kwanza anaitwa Proches Privatus. Mwanangu nampenda sana.
mimi naona tumemaliza. Tulikuwa na SHAROBARO wa Kihaya ambaye tunampata vizuri kutoka Futui pale Star TV, kipindi ambacho kinaruka kila Alhamisi, si ndio? Na kina marudio pia. Kwa hiyo watu wengi wanamfahamu mzee wa mjini mipango, mzee wa vitu vingi sana, vurugu vurugu nyingi sana katika industry ya comedy. Tumepiga naye story na Instagram utamkuta kama SHAROBARO wa Kihaya, na Instagram pia mimi utanikuta as J Waladha. Lakini pia shout out kwa wanangu wote ambao mlikuwa nyuma ya kamera, wamesababisha hii mchongo imekwenda fresh kabisa. Syli Classic umetisha kinoma noma, yani channel imetisha, lakini I am Kasa pale Instagram mwanangu umeua kinoma kuhakikisha una create hichi kitu kiende poa poa kama ilivyokuwa. Lakini wanangu wote ambao mko nyuma ya kamera, wanangu wote ambao mnafuata hiki pia mna subscribe, well, thank you, thank you very much. Na crew nzima ya Syli Classic, asante sana.
Alright, niteruta shobya SHAROBARO wa Kihaya, Sharobaro wa Kandaziwa, mjukuu wa Kanyetojo, mwaya mwenye hela, mwaya wa kwanza kupanda ndege. Umenielewa? Mimi ndio mwaya anayepiliki pesa ebi hatari. Unaangalia Syli Classic TV, umenielewa? Sasa unataka uangalie TV gani? Bila kuangalia TV ya waya, TV ya watu wenye hela, TV ambayo watu wanapanda ndege za Bombardier, wabakisi. Utapinaga upituse vitupe uvitu. Tazama, are you watching to Sariki? Acha kubambaliku. Unaangalia Syli Classic TV online. Wacha kufanya subscribe. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu. No girota. No subscribe. Alinya kabalama kaikundu kwenye kengele. Nangana kudi nalia koronga cho.
Tayari hivi hatari.